Nafikiri tulisema kwamba tutakuwa tunaweka kwa wall kila ambacho kitatokea Jumapili. Naomba yule mtu wa mitambo arudi kwa ndani yetu ya leo, hiyo background. Tunapoenda kujifunza. Nishukuru Mungu pia wale ambao umefika kwa wakati mzuri ili tujifunze. Nishukuru pia wale walikuja asubuhi, nisikia asubuhi kama saa 10 hivi Madam Sembe alikuwa nje akitaka kuwa kwa service. Sasa hatukuwa na umeme na generator ulikuwa umemaliza mafuta, tukawa tumeskip, lakini tahakikisha every Saturday mashini inabaki kuwa na mafuta ili ibada ile ya 5 isonge. Mnaweza kosa kusikia kwa holy speaker, lakini ndani itakuwa inaendelea. Somo letu la leo linasema kwamba God is not a silent friend. Eti Mungu si rafiki wa kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si rafiki wa kunyamaza. Kama kuna jambo ambalo kabla litendeke, Mungu anahakikisha analifahamisha watoto wake ama anawafahamisha wateule wake. Haleluya. Mungu hawezi fanya jambo pasipo kunotify ama kufahamisha watu wao kwamba nitafanya hili. Tunapoona katika andiko letu key text katika John 16 verse 13 to 15. Naomba tusome pale John 16 inasemaje? Yule mtu wa mitambo haionekani.
Yohana
16 mstari wa 13.
Inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Tuone Mwanzo 18 mstari wa 17. Mwanzo 18 mstari wa 17.
Mwanzo 18 mstari wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Watabarikiwa. Hiyo ni 18, 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake.
Asante Mungu wetu mtakatifu, nakushukuru Baba kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa kibali, umetuleta pamoja kama watoto wako ili utufundishe. Naomba neema yako Bwana, naomba ushirika wako Roho Mtakatifu ukatuwezeshe, ukatusaidie. Ibada hii ni yako, Watoto wako wameketi kusikiliza, naomba unitumie tu kama chombo, ili Baba mapenzi yako yatendeke, kusudi lako la ibada ya leo ukaweze kuonekana. Baba, asante kwa sababu ya yote ambayo umeyafanya wiki iliyopita. Baba, tumeona mkono wako ukituongoza kila hatua. Leo umetuleta pamoja, lengo ili tukuabudu, ili tukutukuze. Baba, tunasahau yale tuliyoyapitia, tunasahau kila mapito yote. Baba, tunanena uwepo wako ukatuongoze katika ibada hii. Tunachonyamazisha kila wakati ni roho za yule adui ambazo zitakuja kuleta wengine wasielewe, ambazo zitakuja kufanya Bwana mtafaruku, ili watoto wako wasilipokee neno lako. Naomba likapate kibali kwa yeyote anaenda kulipokea, Baba, likamuinue, maana neno lako limebeba vyote kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mungu, maana unaenda kusema nasi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba hata tukiamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudi tu yule mtu wetu atarudi tu ile key text yetu hiyo ya 16:13, Yohana hiyo, tunapoenda kujifunza pale. Nataka kusema hivi, Mungu wetu hawezi kunyamaza kwa watoto wake. Unaona, wakati wa Sodoma na Gomora, kabla havijaangamizwa, kuna neno ambalo Mungu alisema kwa moyo wake, na ndio ile tumeipata katika Mwanzo 18 mstari wa 17. Mungu alisema kwamba nimfiche Ibrahimu nini? Alijua anaenda kuangamiza mji, lakini kabla auangamize mji akawa na neema ya kuzungumza na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alipomwambia Ibrahim, alikuwa na neno la kuweza kumwambia Mungu. Ibrahim aliposikia mji unaenda kuangamizwa, alimweleza Mungu maneno, akamwambia Bwana, kabla hujaangamiza mji, kama utapata watu wenye haki katika ule mji, watu 50, utauangamiza mji. Mungu akamwambia, kwa ajili ya hao 50 wanaoniabudu sitaweza kuangamiza mji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ibrahimu akasonga tena akamwambia Bwana, nakusihi nizungumze, kama hawatafika 50 wakawa 40, na bado Mungu anasema kwamba kwa ajili ya hao sitauangamiza mji. Haleluya. Ibrahim, unapoona mazungumzo yao, anaenda mpaka anapunguza, anafika idadi ya chini, idadi ambayo ilikuwa ngapi? Wale ambao mnasoma Biblia, alifika 5 ama 10? Watu hawajafika pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa alipopunguza, nafikiri idadi ya mwisho aliyosema, kama sijakosea, ni 5 ama 10. Ni 5, Idadi ya chini aliyomwambia. Akasema kwamba Mungu, ninaomba sasa hili nizungumze, kama watakuwepo 5, Mungu bado anasema kwa ajili ya hao 5 sitaweza kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Sodoma uliangamizwa? Ni kwa sababu hao hata 5 walikosa. Ni mtu aliyetoka alikuwa anaitwa Ruth, ndio alitoka tu, naye ni neema ilimujia baada ameona wageni wamekuja waliotumwa kupeleleza mji. Walipoingia, neema, kumbe kukaribisha watu ni neema kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kukaribisha tu watu kukasaidia nyumba ya Ruth kupona. Ile kukaribisha mgeni.
Unapoona nyuma tena kuna watu walitumwa waende kupeleleza nchi ambayo dada fulani alikuwa anaitwa Rahab. Rahab ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa ni kahaba. Alipoona wageni aliwakaribisha. Biblia inasema kwamba akawaweka juu ya dari, akawaficha, maana alijua mambo yaliyokuwa yanafanyika katika ile nchi hayakuwa mazuri. Alipowaficha sasa, walipo baada watu wamekuja kuwatafuta, yule dada amewaambia wameshaenda, wameshuka, amewafanyia chakula, wamekula. Kuna kitu Rahabu aliomba kwa wale wageni waliokuja ambao walikuwa ni malaika, akamwambia mtakapokuja kuangamiza mji huu, mimi na nyumba ya baba yangu mtusaidie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neema tu ya ukaribishaji inafungua njia kukaribisha. Sasa tunaona Ibrahim alipozungumza na aliposema kwamba kwa ajili ya mji wa Sodoma, alikuwa anazungumza na Mungu. Mungu akasema kwamba kwa ajili hao sitaweza kuangamiza. Sasa hii ni nini? Kwa nini nimekuleta kwa hili? Kwamba kabla jambo litendeke, Mungu lazima, ndio inasema kwamba lakini 13 hiyo Yohana 16:13 nasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Napoisoma hiyo mimi nasikia kwa moyo wangu kwamba tuelewe anaposema huyo Roho wa kweli. Kwa nini anasema kuna Roho wa kweli atakapokuja? Mimi kwamba kuna roho zingine ambazo si za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zipo na hata kwa makanisani zipo roho zisizokuwa za kweli, lakini anasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Kwa maana mara nyingi huwa napenda kusema kwamba jamani, tukiwa Wakristo tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama tutaongozwa na Roho Mtakatifu katika huduma tunazofanya, hazitakuwa za kukwaza wengine, hazawatie kwenye kweli yote. Huyo Roho hatatupeleka kwa uongo, hapana, atatutia katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, kusudia anene. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana katika huduma, kile unachofanya ukiongoza Roho Mtakatifu, si mawazo yako. Kumwelewa Mungu mara nyingi nasema kwamba ni vigumu sana, lakini kubali Roho Mungu akusaidie kumjua Mungu huyu. Unajua watoto wa Mungu, maisha tunayoishi wakati huu, nyakati hizi, mimi huwa nakaa katika mitandao, ninaona mambo sana, watu wasioweza kuongozwa na Roho wa Mungu ndio watakuwa ni kama wale kondoo wanaongozwa kwenda machinjoni. Mambo yameinuka, watu wameinuka. Leo hii watu wanatumia neno la Mungu kama biashara, kama kivukio. Watu ndio, hiyo ndio mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa sasa. Ni nani atakayeweza kusaidia watu waelewe, watambue hii ni roho ya Mungu ama hii si roho ya Mungu? Ni wakati kwa kuwa tumekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hatutakuwa Wakristo tunaoweza kujua, na zaidi ya yote tuwe Wakristo tunaochukua muda kukaa katika neno la Mungu. Panga timetable pale nyumbani, hakikisha siku kama inaweza ikapita moja wiki, usitoke leo kanisani mpaka Jumapili pasipo kupata muda wako mchache kupitia neno. Pata muda hata pale leo hii basi tuseme simu zetu zinaweza kubeba hata Biblia.
Japo kuna watu wengine wanaweza kusema usitumie Biblia simu, inawezekana kwa sababu inaweza fika wakati teknoloji ikabadilika. Mara nyingi, siku moja nilitumia mshirika mmoja ujumbe kwamba soma kitabu fulani, akaniambia, "Pasta, hicho hakipo." Nikafikiri mimi ndio nimekosea, nikafanya fanya macho vizuri nione ama mimi ndio nimejaribu haionekani. Nikamwambia, unasoma Biblia haina? Niko na simu. Nikajua basi nenda kwenye Biblia utaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu fulani unaweza pata katika teknoloji vinaondolewa ama vinaondolewa uzito ule. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa linapotolewa moja moja, mwisho wa siku utapata ile kusudio, unaweza kosa kulipata. Sasa anasema tena, anaendelea kusema kwamba lakini yeye hatayasikia atakaye nena, atakaye nena hatayasikia, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Samahani, lakini yeye atakayoyasikia atayanena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yale Roho atakayoyasikia ndio atakayo yanena. Ndio maana wakati mmoja mtu anaposema kwamba Mungu amesema hivi, kama ni ya Mungu, Mungu anaitanguliza kwa mioyo ya wale wanaokuja kuipokea. Wakisikia watajua. Hata huwezi ambia watu omba Mungu, maana ni Mungu amesema, Roho wa kweli amezungumza. Haleluya! Na kama uko katika ile kweli utapokea lile. Anaendelea kusema kwamba na mambo yajayo atawapasha habari yake. Unaona, Roho wa Mungu kwa njia moja anaweza sema kwamba ni mwalimu. Mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo Mungu wetu si rafiki wa kunyamaza. Mara nyingi hata katika nyumba zetu, subiri usikilize Mungu anachotaka kusema. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nikawa usiku nimelala, nikapata ufunuo. Ufunuo ambao nilipata ni kwamba unaona hao wanandoa wanaovurugana kwa nyumba zao si mpango wangu. Nikasikia sauti ikisema. Sasa ndio nikaelewa kwamba unapoona vita kwa nyumba, unapoona mafarakano kwa nyumba, huu si mpango wa Mungu, ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Usipojua, unajua, unapoona shetani ni spirit, ameataki nyumba yako kwa spirit. Sasa hutasolve mambo hayo usipokuwa katika spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hutayasolve kwa mwili. Ndio yule anasema Efeso kwamba vita vyenu si vya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita vya kiroho. Sasa wakati umekuwa attacked spiritually, lazima usolve haya mambo spiritual, lazima yasolve hivyo. Hii ndio italeta suluhisho kwa nyumba zetu. Lazima upate muda, mwambie Mungu, kwa nini hili Mungu? Huyu ndo amebeba jibu la nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba yule 14 anasema yeye atanitukuza mimi. Huyo sasa ni Mungu anasema kwamba yeye atamtukuza yeye, Roho huyo. Ndio maana tunapokuwa tumekubali kukaa chini ya neema, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kama vile wakati mmoja nilifundisha kwamba yeye is our advocate. Unapokuwa una kesi unaenda kotini, huwezi kuzungumza, kuna advocate, unamshika, unamwambia ninaomba kwa ajili ya hii kesi unisaidie. Utamweleza, Sasa baada ya kumweleza atakwambia basi niachie maneno haya, ni wewe. Hata ukienda kotini huwezi kuzungumza, unaachia Roho Mtakatifu, unaachia advocate, ni kazi yake sasa. Anasema hii na hii na hii. Sasa hii ndio kazi ya Roho huyu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anatusaidia, anatuwezesha pale tunafika, tunaona tumekata. Wakati mmoja kama si Roho Mungu tungekata tamaa, hata katika wokovu tungekata tamaa, lakini akija anakuhuisha tena. Haleluya. Kuna wakati unasikia hata kama ni kuomba leo naweza, lakini Roho anajua hapo lazima afike. Bwana Yesu asifiwe, alete. Ndio maana nasema nilikuwa nimeshushika moyo, nilikuwa, lakini nini hichi ambacho kimekufanya sasa moyo wako kurejea katika hali ya kawaida? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sijui kama watu wananipata. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kusolve mambo mengi kiroho, tukielewa. Unapoona vita sasa, nilipopata hilo nikaona mimi mara nyingi nikiona mambo kwa nyumba hayaendi sawa, najua hii si ya Mungu, huyu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na usimpe shetani nafasi, mwambie Mungu, hii na mshtaki, ni kazi ya shetani, na yeye anakuja kwa kasi na Mungu anasimama. Sasa anasema kwamba namalizia, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha. Huyo ni Roho Mtakatifu, anatoa kwa yale yaliyo ya Mungu na kutupasha sisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuta tuna ujasiri, ndio maana yule mtu ambaye wewe uko katika laini, unajua wakati uko katika laini ya Mungu, wewe mwenyewe huwezi kosa kujua maisha yako, wokovu wako, unajua uko katika laini gani, Romanyere, unajua vizuri, maana kinachokusaidia kuna kitu ndani yako ambacho ni cha thamani kinachokwambia ni kweli uko kwa laini ama hauko kwa laini. Hata kama ninaomba mpaka unaomba mpaka kingine kina unasema sasa kweli, hata na kama naomba sasa hivi si kama juzi ama si kama last year ama this time ninasonga, si kama. Unaweza kutambua, unajitambua mwenyewe, huhitaji mtu kukusaidia, wewe mwenyewe unajua, ukijiweka mbele. Sasa Mungu wetu si rafiki wa kunyamaza. Kila angependa tujue atatufahamisha. Haleluya! Tukiwa katika laini yake. Nani hawa watakaowafahamisha? Wale wanaomtegemea, wale ambao wamekubali kusimama kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Mungu. Mungu hawezi kunyamaza. Sasa ndio Abraham alipopata nafasi ya kuzungumza na Mungu, akamwambia kama hawatakuwepo, nataka sasa nikufundishe neno ujue. Na kazi kulinda ama kazi kuleta amani si nguvu zetu, usije ukafikiri ni uwezo wa hapana. Juzi mtu mmoja sitamsema, hiyo takuja niseme baadaye nikimalizia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Takuja niseme wakati mmoja, ukitaka kusema neno kama hujasikia kibali kulisema, usiliseme. Sasa watu wengi katika ministry, katika huduma ni mawazo yao, wanaweza kutumia mawazo yao. Sisemi kwamba usiwe na mawazo, unayo, lakini unapokuja, ndio maana kwa nini unapoenda kotini, ukifika tu kotini, unaposimama kizimbani, kama ni kesi ulionayo, lazima upewe Biblia. Nauliza wewe ni dini gani? Nasema ni Mkristo, Biblia ipo. Wewe ni Muislamu, Korani iko, unapewa.
Hujawahi jiuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapopewa ile Biblia kuiinua, utamke yale maneno, unaapizwa na yule karani wa koti kuyarudia. Hii sasa itasafisha yale yaliyokuwa yako ya uongo, unene yale yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu hawajaenda koti. Saa zingine mtembelee kihanja kule kotini, mkae pale tu, uende tu, hawazuii, ukae uone jinsi. Sasa yule mtu alikuwa ameambiwa uende useme hivi hivi na hivi, yale maneno utakuta umeyapanga yataevaporate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu unapokuja, unapokuwa umemkubali yeye, yale anayotaka unene ndio utakayoyanena. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakuwezesha, unafanyika chombo. Ndio maana wakati tunaomba hapa tunasema, Bwana nitumie tu kama chombo, akili nisitumie akili zangu. Sasa Bwana ana take control ya yule mtu, mpaka mtu anasema kwamba mimi hata sikujua nitanena yale, sikujua nitazungumza yale. Sasa Holy Spirit ana take over sasa, unafanyika chombo. Haleluya! Roho anashusha kitu ndani yako ambacho utakitamka. Haleluya! Na hichi kitu unajua, tunaweza tukawa ibada kama hii, lakini Mungu anataka azungumze hata na mtu. Tunaweza enda crusade. Mungu ni wa ajabu, anaweza taka kuponya mtu, crusade ipangwe, kumbe Mungu anataka kwenda kufungua mtu mmoja amemkusudia na anasema kwamba mkutano uende pale, kumbe si kwa sababu ya ule umati, ni kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba yule arudi 13, yule controller wetu arudi 13. Hapo ndio kuna point naenda kuizungumzia. Tunataka tuangazie roho wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tutawezaje kutambua hii ni roho ya kweli ama hii si roho ya kweli? Maswali mengi watu watajiuliza. Tutawezaje kujua hii ni roho ya kweli na hii si roho ya kweli? Tutawezaje? Maana Wakristo wengi wamekwepeshwa pasipo kujua, kutolewa katika ukweli. Cha kwanza, mark pale kwamba neno unalolipokea linaenda na andiko. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipimo cha kuweza kutambua kwamba hayo unayopokea ni ya kweli. Cha kwanza kuthibitisha, hebu chukua lile neno na neno la Mungu linaendana. Haleluya! Unapoona neno hilo umelipokea haliendani na Mungu, weka hilo neno aside. Hicho ndicho kipimo ili tujue. Ndio maana tunasema kwamba ni vizuri wakati mmoja tuwe tunasoma andiko, tuwe tunasoma neno. Ukipata time soma neno. Mimi wakati mwingine naweza kaa mpaka hata saa 7, saa 6 usiku napokea neno, wakati kumetulia napokea neno. Haleluya! Na sisomi neno kwa sababu eti watu wananiona. Unajua wakati ule uko mwenyewe ni wewe, sasa uko katika serious study. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tembea tembea, ukipata kitabu hata ni cha Mungu, nunua kitabu hiki kitakusaidia. Enda umepita ukaona kitabu cha mafundisho kitakusaidia. Mimi vitabu vimenisaidia pakubwa, napopata nasoma naelewa. Na katika elimu ya dunia hii hatujajua mpaka kufika mwisho, hatujajua. Kila siku kama ni mwalimu, kila siku ataendelea kujua. Haleluya! Kama ni specialist popote, kila siku utaendelea kujua. Hata watumishi kila siku tutaendelea kujifunza, mpaka unasema kumbe sikuwa najua hili. Kwa hivyo elimu ya Mungu haina mwisho. Kwa hivyo tupende huyo Roho wa kweli.
Leo roho wa uongo ametawala, nilivyosema pale awali, na hii spirit imeingia mpaka kwa makanisa. Ndio maana leo watu wanauziwa vitambaa kanisani, unauziwa kitambaa kanisani. Mtu ameenda Israeli, amenunua vitambaa pale. Umesikia hichi vitambaa nimenunua Israeli, niwaletee, nunua. Leo tumefanya Mungu ameonekana Mungu wa vitambaa, na Mungu wetu ni Mungu aliye katika spirit. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya watu sasa wajue kitambaa hichi labda sasa nikiwa nacho. Ndio maana wengine wanaenda Israeli, unapata Israeli ni nchi ambayo ilichaguliwa, ambayo tunajua Kristo ametoka, lakini sasa unapata mtu anataka amechukua bendera ya Israeli, wahubiri wana maneno, anachukua bendera ya Israeli amejiwekea hapa. Hisi my friend, weka Yesu ndani yako ndiye atakayeweza kukusaidia. Haleluya, si kitambaa. Ndio maana tunapata Roho wa kweli atusaidie kujua. Haleluya. Unajua kuna vitu mpaka mwingine anakuambia wachungaji wanakuambia nunua hii picha. Tunanunua picha ya askofu, ya mchungaji, unaenda unaweka mlangoni. Eti hii picha mapepo yakitokea itakusaidia. Utanyongwa hapo ndani my friend. Haleluya. Lazima Wakristo tuelewe. Watu wanaenda Israel, wanachota maji Israel, yanakuja yanatiwa kwenye chupa. Eti haya maji ni ya Israel, kujeni mnunue. Ni nani huyu? Ni roho wa uongo. Watu mnanipata? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kitakachoweza kutusaidia ili tusonge, tushinde majaribu ni kumwelewa Mungu peke yake. Haleluya, kumwelewa. Wengine wanaleta mafuta wanamwaga. Wakati mmoja ulisikia Tanzania mchungaji ameleta mafuta amemwaga, anasema atakaye kanyaga wa kwanza anaponya. Watu walikanyagana mpaka wengine wakakufa, sababu mtu anachukua mentality sasa, najua haya mafuta ndio yanaponya. Sisi wakati mwingine tunatumia mafuta, lakini si kwamba kuna special occasions ambazo zingetumia mafuta, si kila mtu, sio ama wakati Mungu amekuzungumzia. Si sasa tusifanye watu wakajua kwamba la mtu mwingine analala na mafuta chupa iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine analala na Biblia, mwingine anaambia oh, kama kuna matatizo unapolala weka Biblia kwa kichwa. My friend, utanyongwa na mapepo hata Biblia iko hapo. Mimi nakwambia ukweli kwa madhabahu ya Mungu. Leo hii hata wachawi wanatumia Biblia, ni ukweli ama ni uongo? Enda kwa nyumba zao, wame Biblia wanatumia. Nikuthibitishie, siku moja tumeenda, tumeitwa twende kuombea mama fulani. Tulipofika yule mama alikuwa ameteseka sana, si wa dini letu, ni dini fulani, sitaisema ni dini gani. Sasa familia ile ikakaa pamoja ikasema kwamba acha tumuite mchungaji Marasian akuje atusaidie, maana tumeomba hatujaona. Sasa tukaenda, uzuri tulienda na ndugu Robi hiyo boma, tukaenda tulipobisha hodi tukaingia, tukapata yule mama ameshika, wamempa Biblia, amekaa kwa sofa set, ameshikilia Biblia namna hii. Sasa nilipoona ameshikilia Biblia nikajua huyu si ako sawa, maana mpaka ana neno. Hata kama ni kuomba ningetaka niairisha, huyu ame Biblia ako sawa. Lakini tulipoingia nikasema kabla tukaacha tuombe. Tukaita neema ya Mungu kwa ile nyumba, tukakemea nguvu zinazotesa. Yule mama aliyekuwa anashikilia Biblia akaanguka chini, akaanza kugaragara. Nikasema he, ndio nikapata Fundisho kwamba Biblia haijaleta suluhisho, upate kilicho ndani yake kilete suluhisho kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama watu wanasema, "Pastor, wewe unasemaje?" Watu wengine wanaweka mpaka kwa vichwa, wengine anaweka kwa gari hata haisomi. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka kwa dashboard ya gari, anakimbia, iko hapo tu, hata hajui alichokibeba kuna nini, ahadi yake imebebwa hapo, hajui. Maana gari zingine unaona pia misalaba inaning'inia hapo kwa dashboard. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio ulinzi. Mungu atusaidie. Roho wa kweli akiwa ndani yetu atatusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Roho tunayemzungumzia. Tumwelewe. Elimu hii jamani itatusaidia sana. Tujifunze, jifunze kujisimamia imani yako. Jaribu kupractice imani yako, jaribu. Jana nimekuwa na wanafunzi wa ubatizo hapa, nikawaambia simuombe sasa tuanze mafundisho. Nafikiri kuna aliyeomba. Nikaanza kuwafundisha sasa kuomba, nikamwambia wakati mwingine unaomba omba hivi na hivi. Sasa sijui kama ni uongo. Sasa nikamwambia sasa nyinyi na ujue kila Mkristo aliyemwamini Mungu, Mungu amempa neema na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Haleluya! Umepewa mamlaka, hapo unaweza kosa kujua. Ijumaa kuna mgonjwa aliletwa hapa kanisani, nikapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa, na Ijumaa hiyo nimekaa kazini tangu Jumatatu, nimechoka tangu Jumatatu mpaka Thursday. Sasa Friday nikawa nimechoka, nikaambia vijana wangu wa kazi kwamba mimi leo acha nipumzike. Nilipokuwa nimekaa nikasikia simu inapiga, mgonjwa ameletwa kanisani. Wanasema pasta, walipokuja wakapata vijana wetu hapo wakimwagilizia ghorofa maji, wakaniambia pasta, mgonjwa ameletwa hapa, anataka uje muombee. Nikafikiria, nikamwambia hebu wapee hao wagonjwa. Ananiambia mgonjwa wetu yuko katika hali mbaya, pasta, wewe ndio tunataka uje muombee. Nikafikiria, nikasikia moyo ukiniambia, ambia hao vijana wako hapo kanisani, hii ni kazi na waifanye sasa. Haleluya. Kijana akasema sawa pasta, sawa. Si mgonjwa akaingizwa, amekuja kwanza shetani. Wakati shetani anataka mtu atakuja kwa hali ya kutisha, uone huyu kweli nitamuombea, basi na uko wapi wai? Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo ukabiliana na hali kama hiyo. Sio vitu vinavyofanyika hapa ni kwa uwezo wa Pastor Marasian, ni kwa labda ni kwa mchango wako wewe uliyekaa pale nyuma. Haleluya. Yule Mungu uliyemwomba kwamba Mungu yeyote akija na shida kanisani apone, huyu ndio Mungu aliyefanya leo hapa, ama aliyefanya ndio huyo, najua. Sasa nilipoambia kijana mumuombee, kijana wakaweka mikono juu yake, wakaamuru lile pepo lilikuwa limefunga yule binti miguu, wakafanya deliverance. Mimi najua ilifanyika, maana finally niliambiwa mgonjwa amefunguliwa, amepanda kwa pikipiki mwenyewe. Nikasema jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Mpaka vijana kuja nasema, pastor, walikuwa na sadaka hapa unatoa, tukadumbukiza kwa chombo cha sadaka. Nikasema hivyo sasa ni sawa. Ndio sasa kuna mwingine akijua na huduma, akienda naambia watu, anawaambia leta sadaka sasa. Umejifanya pasta. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hizi zitaumiza huduma za wengi, zitaumiza huduma za wengi. Kama una huduma inakuwa, usiweke katika kuona matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Hii si kazi yako.
Watu wengi huduma zao hufa kwa sababu ya kuona fedha. Kwa nini Naamani anapoombewa, Elisha anamwambia Gehazi, usichukue sadaka yake, msiichukue. Gehazi alipoona Elisha amefanya kazi, mgonjwa amepona, Naamani amebeba sadaka, amebeba fedha, jamaa alikaona Elisha amekataa hizi najishindia mimi mwenyewe. Sasa dhahabu alikuwa ni jamaa, alikuwa ni mfalme, jenerali wa jeshi wa kikosi. Jamaa akabeba zile sadaka akaenda akaficha, akarudi kwa Elisha. Elisha akamwambia, Roho akatambua. Biblia inasema kwamba Roho wa kweli akawaambia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Roho akariviri ndani ya Elisha akamwambia, kwa nini umechukua sadaka? Hakuona, lakini Roho amemwambia kuna vitu ulibeba. Kwani kamwambia yale ukoma wa Naamani utakurudia wewe. Tu tunasoma andiko. Gehazi akawa na ukoma ule wa Naamani. Kwa sababu gani? Zile fedha alizochukua. Sasa kama huduma yangu inakuwa, mimi wakati huduma yangu imekuwa ikiwa, Mungu kuna vitu alikuwa ananiona, anatumia hata wachungaji wengine wananiambia, watu wananiambia kwamba Ezekiel, Mungu amekupa huduma, lakini usiangalie mambo na fedha. Leo hii sijawahi ombea mtu nikamwambia nipe fedha, sijawahi. Nishawahi ambia mtu hata kanisani, sijawahi. Nacho kusema kwamba kama Mungu amekufanyia, ona sadaka ambayo unaweza ukaitoa, sijakwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena mara nyingi mimi ndio nasaidia hata wale wamekuja, labda angetoa sadaka, mimi tena ndio na support mtu kama huyu. Sasa huduma zetu tunataka watu wetu wawe, Mungu awasaidie kanisa letu, kama kuna wahuduma wapatikane kwa ministry hii, vijana waliobeba neno la Mungu, wamama waliobeba neno la Mungu, pepo likitokea wana uwezo, wanajua kuna roho kweli anaongoza, watafanya hayo yote. Haleluya. Tukubali kufundishwa na Roho wa kweli. Na tutafundishwaje na Roho kweli? Wakati tutakuwa tumejinyenyekesha, tumeshuka. Sadaka zingine zinaweza kuua hata huduma yako. Hata mchungaji, kama mchungaji haujajielewa ukapokea sadaka zingine zitamaliza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mtu huyu anatoa sacrifice kwa sababu ya shida aliyo nayo. Na wewe labda haujajiconnect na neema ya Mungu, wewe unafurahia tu. Anasema kwamba atawaongoza watie kwenye kweli yote. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anatuongoza atutie kwenye kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jamani, wakati mimi nafurahi wakati nasikia kuzungumziwa, wakati umelala wakati mmoja unapata Roho anakuzungumzia, unasikia vizuri, unasema kumbe Mungu, unatambua huduma. Na watu wengi Mungu amesema nao, lakini tukakosa kupresent kile Mungu alisema vizuri kwa watu wa Mungu, tukakosa hekima. Kazi ya Mungu inahitaji tuwe na hekima ya juu. Haleluya. Ndio maana Solomon anamwambia Mungu, pamoja na vyote nipe hekima. Haleluya. Hekima ni kitu kizuri. Kisimama kwa watu utajua vile utaongea nao, utajua yale utaweza kusema na yale hutaweza kusema, utajua. Solomon alipoomba hekima, Kile umeomba lazima Mungu akupe jaribio kwa hicho aone kama utakitumia. Ndio unaona wanawake wamezaa watoto. Kile unaambia Mungu akupe, lazima akupe test aone kama utakipita. Unasema Bwana nipe, nisaidie Mungu, nipe huduma, nipe huduma Bwana, niwe nafanya. Hata huduma yenyewe siku moja unapata unaambiwa wewe ndio utasema mfundishe. Bado uliomba tu kwako, lakini Mungu anakuconnect na yule kiongozi wako, anasema leo wewe ndio utasema pastor, siko tayari. So unaona, ulimwambia Mungu nipe huduma, sasa nataka hiyo huduma ionekane. Unapopata nafasi unasema pastor, siko tayari. Sasa kile Bwana atakihamisha. Solomon alipomwambia Bwana nipe hekima niongoze Israeli, Bwana akampa hiyo hekima. Ndio unaona test ya kwanza, wamama wawili wamezaa watoto, sijui wale watoto walikuwa wamefanana, walipozaa wamelalia, mmoja akalalia mtoto wake akafa. Yule aliyeua mtoto wake akachukua akaenda akawekea yule mwingine ambaye wake ni mzima, amewekea yule aliyekufa, akataka kuchukua haka, akachukua wake. Yule mama, unajua mama ni werevu, mama hata akizaa leo anashika. Mimi chenye nitakufanya ujue, mama anazaa mapacha, atajua mkubwa mpaka mdogo mpaka siku atazee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najiuliza, mama huyu anatambuaje watoto sura ni sawa, lakini atamaki wake mkubwa mpaka mdogo, atajua, hawezi kukosea. Sasa kesi inaenda kwa Suleiman, wanalia mfalme, huyu mtoto wangu anang'ang'ania, na huyu anasema huyu ndio wangu. Yule aliyeficha anajua si wake, lakini anang'ang'ana tu. Unapong'ang'ana dhamiri na kwambia kweli huyu mtoto si wake, lakini anang'ang'ana tu. Haleluya! Kile nilitangulia kusema kwamba dhamiri nakwambia, jamaa aliposikiliza, kwa sababu aliomba Mungu wisdom, sema basi sawa, naomba ili nisuluhishe mambo haya, si mume kila mmoja anang'ang'ania huyo, ni vizuri mtoto huyo apasuliwe, huyo apeleke kipande na huyo apeleke, ili kesi iishe. Yule mama yule mwenye mtoto akasikia uchungu, akasema badala ya mtoto wangu apasuliwe, ni heri huyu apewe. Yule mwingine akasema apasuliwe, apasuliwe. Sulemani akajua si wa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama mwenye uchungu wa mzazi ujuae, mchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Naona hekima ya Sulemani ikata kwenye test. Ungesema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie huduma katika uombezi, nisaidie. Kienda kufunga unapata rafiki yako anakuambia, oh ya, uko wapi? Suje tule. Uliambia Mungu akupe neema ya uombezi. Huko kwa uombezi simu inapigwa. Nyama imechomwa ya chama choma yenye hujawahi kula. Baba ya Mungu, hii acha niainishe. Tafanya next week. Tayari umefeli mtihani. Vitu vidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nisaidie niwe mwimbaji wa kimataifa. Unaposimama hapa kuimba, mwingine pale shetani amemvuruga au kuvuruga atoe kile unacho, anasema hata fulani mimi akisimama kuimba hata sisikii kile naimba, na hilo neno linakukujia direct, unakuletea unasema he okamanya hata ukisimama kuimba hawasikiani. Ukaambia kama ni kuimba, acha ifanye nini? Acha ikae. Huduma yako sasa umekataa mwenyewe na uliambia Mungu. Haleluya. Unaona vile tunapoteza huduma. Ulikuwa ulimwambia Bwana nisaidie. Nisaidie Mungu, nisaidie Bwana katika huduma.
Katika kufundisha, mimi wakati nilikuwa natamani huduma, nilikuwa ninaenda usiku nimelala, ninasema nimeambiwa na pasta wangu kwamba kesho Ezekiel wewe ndio utahubiri. Ona, natafuta maandiko, naenda naona Mathayo, ninaona na ninajiona sasa vile nitakuja nisimame mbele, nasoma Mathayo, nasema nikija nipewe nitakuja niseme kwa Yesu alienda, naona practice sasa kwa kitanda mwenyewe. Nilisema hapa ni kama kizimbani. Sasa wakisema wakati ibada inaendelea, wananajua mimi ndo ninaenda kukaribishwa. Akili nyingine niambia siende nje uhalishe kidogo, ni ya isiku. Usija unakojoa, unarudi baada wana worship, unajua nimebaki hapo. Shetani anakuambia hey, leo Marasiani ukiona Bwana Yesu asifiwe. Sio hii wale ambao mnapewa huduma, wengine kashetani anakuambia hata saa zingine unaona si chochote kitokea, hata stima iende. Sasa inafika wanasema tuna mgeni mtumishi wa Mungu anaenda kusimama. Isiri sababu ndio wanake wewe mtumishi wa Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo sasa ninapewa nasimama. Sasa ukisimama hapa, yale mambo yote nilikuwa najikusanyia usiku nitayafanya. Hakuna. Nasema kumbe sasa ndio ujue unapokuja hapa si maneno yako, Roho wa kweli anakuongoza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mwingine unaweza simama umeshushika, unasema nitasemaje? Nitazungumzaje na watu? Lakini kwa sababu upo chini ya Roho wa Mungu anakusaidia. Jamani, kwa sababu ya muda, naomba yule technician arudi kwa wall yetu ile. Mungu wetu si rafiki, si rafiki wa kunyamaza. God is not a silent friend. Kabla chochote kitendeke, Mungu hawezi kosa kukufahamisha. Na kubali kuwa unasikiliza kila ambacho Roho wa Mungu anazungumza ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kusikiliza kila ambacho Mungu angependa kufanya. Tii Roho wa Mungu. Kama hata ni jambo ulikuwa ulifanya, lakini sikiliza Roho wa Mungu anasemaje. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Karibu worship team, hapoenda kuomba. Yes, Lord. Saidie Roho Mtakatifu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue.
Katika mahitaji yetu Bwana. Wewe uongezeke katika familia zetu, wewe uongezeke katika kazi zetu, wewe uongezeke katika huduma zetu Bwana. Wewe uongezeke, ongezeka Bwana, uongezeke, uongezeke neema ya uponyaji Bwana, uongezeke, ponya wengi Bwana, maana neema yako imeongezeka, neema yako imejaa, neema yako imeinua, neema yako inawezesha. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ibada hii ni yako Baba, hii ni ibada yako, tawala Baba. Watoto wako na mahitaji mbalimbali Baba, kama sio wewe ni nani angewatoa pale walipokuwa? Nani angewavusha yale walioyapitia? Nani angewasogeza Bwana? Roho wa kweli uliwasaidia. Endelea kutuongoza Roho wa kweli, tutie katika nuru yako Bwana. Endelea kutia watoto wako katika nuru yako Baba. Ulimwengu umejaa mambo mengi Bwana, watu wamesimama na maneno yao. Neema yako ijae kwa makanisa yako Baba, neema yako ijae. Gusa watoto wako Baba, waponye wengi, waponye. Oh Jesus Lord, oh my God, Roho Mtakatifu, umesema utatutia katika kweli, utatuongoza katika kweli. Wewe ndio kiongozi wetu Baba. Maisha yetu yaongozwe na wewe Bwana, huduma zetu ziongozwe na wewe Baba. Utuongoze, utuongoze Roho Mtakatifu, ukaliongoze kanisa lako. Jesus, hii roho ya uvamizi ninaikataa, roho ya uvamizi kwa jina la Yesu. Roho ya uvamizi naishika kwa jina la Yesu, haitajidhihirisha mahali hapa. Popote hii roho imekaa, hii roho ya uvamizi popote imekaa, ianze kuachilia, ianze kuachilia, maana unaongezeka, maana neema yako inaongezeka, uwepo wako unaongezeka Baba. Ukijaa shetani hatapata nafasi Bwana. Wewe jaa kwa mioyo ya watoto wako Baba. Napinga kila roho, napinga kila nguvu za kila namna, naharibu kila maroho, kila falme zote, kila nguvu zote za magonjwa ndani ya mwili yao zianze kuhama na kuachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tawala Baba ibada yote, tawala kona zote, kila spiriti zote, roho za kusukumwa, roho za kutumwa kwa ajili ya afya zao, nakataa, naharibu, navunja zote kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza tunayaharibu yote, kila maashera yote yavunjike. Uonekane Bwana, uonekane. Kama una afya njema, simama sasa, simama tukatae kila nguvu zote, magonjwa ya kila namna yaachilie mwili wako. Roho Mtakatifu wa kweli atusaidie kila mapando yote, kila roho zote, kila magonjwa yanayotatiza mwili wako yahame kwa jina la Yesu. Anza kuhama enyi roho ya magonjwa, anza kuhama ndani ya mwili wake, anza kuenda, anza kuenda na ishara zenu. Roho zinazowekwa kutesa kwa muda fulani kabla ya wakati wenu, anza kushika virago vyenu, hama mwende, mwachilie.
Adui, maisha yao yafunguliwe. Tunatamka damu ya Yesu kwa ibada hii. Roho zote za kuyumbayumbishwa mikosi na ikataa kwa jina la Yesu. Hii si sehemu yao Bwana. Wewe tawala Bwana, tawala unayonema, tawala Mungu. Epusha kila chochote kile, epusha kila vinywa ambavyo vimenena, ambavyo vimezungumza kinyume na maisha yake, yote tunayaangusha chini. Kila roho zote, kila majini yote yasinyamaze kwa ibada hii, yasikie, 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 yaachilie, yaachilie, achilie kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya kifua chake, toka, toka tu, toka tu, toka tu, toka tu. Tunakemea kila magonjwa, achilia, achilia macho yake kwa jina la Yesu. Enda, enda na uchawi wenu, enda kwa jina la Yesu. Tunawashika, tunawasha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kwa ibada hii sambaratika, nguvu za giza sambaratika, moto, moto unatawala, moto unatawala. Neema ya Bwana inajaa, inakuhamisha kutoka katika vifungo walivyofunga maisha yako, walivyofunga watoto. Achilia, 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 achilia sasa, achilia sasa, toka tu, toka tu, hautanyamaza, toka, toka. Tunakemea, kemea tu, kemea kazi za adui, kemea mipango ya adui, kemea sarakasi zao, kemea chochote, tunakemea, tunawasha Roho wa kweli atawale, atawale. Roho zote ambazo zinatesa maisha yako ziangamie, ziangamie, angamia. Roho za giza, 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 tunawashika, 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 tunawashika. Roho zote zisikie, ziangamia, angamia. Oh Jesus, oh, ona kwa jina la Yesu. Oh Jesus, oh damu ya Yesu, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inainua, damu ya Yesu inahuisha, damu ya Yesu inafungua. Kila vifungo vyote vinafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila laana zote zinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho zilizotumwa zikufanye kulemaa, tunakataa, tunakataa roho za ulemavu, tunazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kuparalyze, hakuna kuparalyze katika jina la Yesu. Teketea, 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 teketea.
Kimbilio letu. Mipango ya adui ni kutesa watoto wa Mungu, lakini umetupa neema ya kukataa. Nasema kwamba umetupa uwezo wa mamlaka ya kuvunja kazi zote za giza, kukanyaga nyoka na nge. Uweza nasema kwa neno lako tutakamata hata nyoka. Bwana, neema yako itawale, neema yako iwatoshe, ikawainue kila ambacho wanang'ang'ana kwa maisha yao. Roho za kung'ang'ana tunakataa kwa jina la Yesu. Roho za mikosi tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kuharibu mafanikio yao tunakataa. Uonekane, wafunike na ulinzi wako, wawezeshe Baba kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema, asante kwa ukuu, asante kwa kibali chako, asante tumepokea neno lako kwamba atakapo Roho wa ukweli atanena makusudi yake, atanena yale ambayo Baba unayakusudia. Utusaidie, uliinue kanisa lako, inue huduma zote kwa jina. Kila anayekuja, kila aliyeingia mahali hapa, moyo wake ufarijike na ukuu wako Bwana, moyo wake ukainuliwe pakubwa Baba. Hakuna ambacho kitasimamisha makusudi yake Bwana, hakuna mipango ya adui itakayositisha, itakayoharibu mafanikio yake. Tunapinga vyote mikosi ambayo shetani anainuka nayo, magonjwa ya kila namna Baba, tunaharibu kwa jina la Yesu. Wajaze Roho Mtakatifu na awasaidie kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba. Msinyamaze ndani ya mwili huu, msinyamaze. Enda, enda na ishara zenu, enda na ishara zenu, enda kwa jina la Yesu. Vunjika nguvu za giza, vunjika, chomeka uende, chomeka, enda, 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 tunakuamrisha, nenda, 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 chomeka, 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 moto wa Yesu, vunjika, vunjika, maagano yenu yote yaende, hama uende, hama uende, hama uende, hama uende, enda, enda, kabla ya wakati wenu, chomeka mwende, chomeka mwende, chomeka, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, enda, enda, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake. Tunakukemea, tunakukemea. Ngoja nisikie wewe, sikiliza, mko wangapi kwa tumbo hili? Mko kwa tumbo lake? Mtoke pepo, mtoke, toka, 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 toka! Fanya haraka, fanya haraka, achilia, achilia, achilia maisha yake, toka mwende, toka kifua chake, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Tunakataa hizi roho. Mnaenda, mnaenda, chomeka, chomeka uende, chomeka tu, chomeka uende. Tunakataa kazi hizi, tunakataa nguvu za giza hizi zinazofuatilia maisha ya mtoto huyu. Enda, enda. Nataka turushe moto nikisema enda, hayo ni yenu, enda basi, enda kwake, rudi mwende, toka, mwachilie mtoto huyu huru kwa jina la Yesu. Nataka turushe mara saba, ni sawa sawa. Sema mara ya kwanza unarusha moto kuja hapa. Mnaenda? Tunataka turushe. Mara ya kwanza rusha, rusha moto. Mara ya pili rusha, rusha. Mara ya tatu twende, twende, twende. Mara ya nne moto. Mara ya tano moto, moto, moto. Mara ya sita. Mara ya saba funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea huru kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, uwe huru. Hizi roho zisirudi kwa mwili huu. Mwamshe, mwamshe. Simama kwa jina la Yesu. Simama. Bwana akupe neema, akupe neema. Usimame. Fungwe miguu, fungwe miguu, wekwa huru kwa jina la Yesu. Msimamishe, simama, simama. Sikiliza binti, niangalie, niangalie.
Hizi roho ambazo zimetesa mtoto huyu tunazikataa, zisiwe na sababu kufuatilia mtoto huyu. Tunamfunika na damu ya Yesu. Kila falme zote tunaziharibu. Neema yako imtoshe, neema yako imfunike, awe huru. Adui aliyefanya haya yote, kazi zake tunaziharibu. Tunaharibu kila falme zote zilizotuma hizi spirit kwa ajili ya mwili huu. Baba, mtoto huyu awekwe huru, awe huru kweli kweli, kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen, binti. Amina. Uwe mzima basi, asante. Oh, tunasimama na imani kwa dada yake ambaye yuko hospitali, ameona asimame na imani hii. Tunamwombea pale alipo. Baba, tangulia katika chumba alicho. Neno lako linafika hata maili ngapi, tunalituma la uponyaji likamfungue pale alipo. Baba, maisha yake tunayaleta mikononi mwako. Adui hatatekeleza kile alichokusudia, labda wewe usimame naye na umsaidie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante. Asante. Tutafikia hapo.